Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Yapo mambo makubwa mazuri sana tunayapokea, na hata sasa nitazungumzia mojawapo ya mambo ambayo tunapokea pale tunapomkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Waraka wa Petro wa kwanza, First Peter chapter 2, waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili mstari wa 9. First Peter chapter 2 verses 9. Tunapookoka Yesu anatufanya kuwa nini? Kama nilivyokuambia, hatuwezi kujibadilisha wenyewe tukajifananisha kitu fulani au tukawa katika mfumo fulani, bali yeye aliye Mungu, Yesu mwenyewe hutubadilisha na kutufanya kuwa katika namna fulani ambayo yeye anapendezwa nayo. Kwa lugha rahisi, tunapokuwa tumeingia ndani ya ufalme wa Mungu na tumefanyika kuwa ufalme wa Mungu, hatujifanyi kuwa hivyo au kuwa namna fulani, bali yeye anatufanya kuwa namna anayotaka na anayopendezwa nayo. Sasa tusome Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 8. Nitapenda mstari wa 9. Nitapenda some Kiswahili. Penda usome Kiswahili. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili mstari wa 9.
Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingia katika nuru yake ya ajabu.
Amen. Anasema Biblia Amplified Bible inasema First Peter chapter 2 verses 9. Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 9. But you are a chosen race. Kumbe tunapookolewa tunakuwa ni uzao uliochaguliwa. Kiingereza kinatoa tafasiri nzito kidogo. Tunakuwa ni uzao uliochaguliwa. Fikiria namna ambavyo watu hupiga kura kumtaka kiongozi atakayewaongoza. Wanaamka mapema, wanajiandaa. Siku ya kupiga kura ikifika, wanaipiga kura kuchagua, na wanasema kabisa, huyo tunayemchagua tunaamini atatusaidia na mambo yetu yote. Lakini lengo langu ni kuzungumzia kuchagua. Tunapookolewa tumechaguliwa, ni kabila la aina fulani lililochaguliwa, a chosen race. Inaonyesha kwamba kunakuwa na mapungufu katika uzao wetu wa kwanza. Oh Jesus, ule uzao wa Adam aliyetenda dhambi tangu mwanzo, na tunachimbuka katika uzao wenye itikadi chafu, mila na desturi ambazo hazimtukuzi Mungu, tabia za kurithi zenye asili ya kutisha. Au tunachimbuka tukiwa na asili ya Adamu aliyeanguka, aliyeasi agizo la Bwana. Tunakuwa katika Uzao wenye matatizo kwa lugha nyingine, na mambo mengine magumu sana. Kila mtu akikusimulia kuhusu kwao na mambo yao, unaweza ukashangaa. Ni kwa sababu uzao huo unatoka na udhaifu mwingi sana na mambo mengi yenye mapungufu, kiwango cha kutokumfanya mtu asikie raha ya kuishi. Haya, wakati mwingine mtu anawaza nisingezaliwa katika uzao huu, na ni kweli, kwa sababu yapo mambo anakutana nayo na inasemekana sio ya saa hivi, yametoka mbali, ni chimbuko lao, uzao wao uko hivyo. Hey! Naogopa sana watu wasipojali wokovu, kwa sababu ni wokovu peke yake unaweza kututoa katika uzao ambao una mapungufu mengi, uzao ambao hatuuelewi hata sisi tuliozaliwa katika uzao huo. Kuna mambo mazito kwenye uzao wa asili ya Adamu aliyeasi na kuanguka, mpaka wakati mwingine tunaweza kudiriki kusema, kwa nini nilizaliwa katika uzao huu, katika familia hii, katika ukoo huu? Nikawa nazungumza na mtu mmoja akaniambia, yani hata mimi sielewi ni roho gani inatusumbua katika nyumba yetu au watu wetu. Maana anaangalia mambo yanayofanyika, maisha wanayoishi watu hao, anaona kama uzao huu una shida, una mambo mazito magumu. Ashukuriwe Mungu wa mbingu na nchi, kwa sababu tunapookolewa au tunapookoka tunachaguliwa sasa kuwa uzao utokanao na Mungu. Tunafanywa kuwa uzao utokanao na Mungu aliye juu. Uzao wetu hapa chini unaisha nguvu na unasulubiwa msalabani. Tunafufuka na kuzaliwa ndani ya uzao wa Mungu mwenyewe, unaitwa uzao mteule, a chosen race. Kwa hivyo mtu akikataa wokovu ni vigumu sana kuondokana na uzao wenye matatizo na mapungufu, maana hakuna matibabu mengine. Hata ungejiunga na dini yoyote haiwezi kuondoa uzao wenye mapungufu, haiwezekani, isipokuwa ni kwa njia ya Yesu Kristo tunapoamua kuokoka hasa kweli kweli, ndipo tunapata uzao mteule. Ina maana tunajiunga na uzao wa ufalme wa mbinguni, uzao utokao juu. Yohana alipoona uzao ambao Yesu alinunua, alipoangalia katika kitabu cha Ufunuo, akasema akaona watu wengi sana kutoka makabila mbalimbali wamevaa kitani nyeupe ing'arayo, wakisujudu na kuabudu. Akasikia shangwe yao ni kama ngurumo. Anasema alistaajabu. Bwana akamwambia, hawa ni wale ambao Yesu alinunua kwa damu ya thamani, akajitolea taifa teule. Hilo taifa halina kabila. Oh Jesus, inaitwa taifa teule, chosen race. Halina Maragoli, Mjaluo, Mbukusu, Mkabarasi, Mwidaho, sijui Mwishuka, Mnyore au Mkikuyu na Mnandi.
Ni kabila ambalo limenunuliwa kutoka kwenye kazi ya msalaba na halina majina ya makabila, bali ni moja tu. Tunapookoka tunafanyika kuwa taifa teule, chosen race. Anasema a royal priesthood. Siku moja wewe kupanda basi. Okay, kuna mabasi mengi yapo duniani, sawa. Lakini kuna siku moja nilipanda basi kutoka Lindi kuelekea Mtwara, Mtwara kuelekea Lindi. Ilikuwa Dar es Salaam kuelekea Lindi alafu Mtwara. Basi moja, nafikiri katika taifa hilo kulikuwa na mabasi sijayaona kwa wakati huo. Nilipoingia kwenye gari hii, kwanza nje lilikuwa limeandikwa Royal Class, sio first class au VIP, imeandikwa Royal Class. Sasa nilipoingia ndani, kwanza nje lilivyokuwa linaonekana, lilikuwa linang'aa na mfumo wake ni kama dhahabu, nilikuwa sielewi rangi zake. Haya, wasafiri mnanielewa? Nilipoingia ndani nikakuta limegawanywa mara mbili, ni kama mfumo wa ndege. Sehemu wanayokaa madereva na watu wawili limefungwa kabati, ni kama mfumo wa kabati mithili ya ndege. Alafu mle ndani kila kiti kina televisheni kwa nyuma. Acha ile ambayo basi unaingia zinawekwa televisheni tatu, wanaangalia watu wote wakivuta shingo. Hapana, hiyo kila nyuma ya kila kiti imewekwa televisheni, imewekwa sehemu ya kuchaji simu, imewekwa sehemu ya kuweka soda, imewekwa sehemu ya kuweka kisahani kutaka kula. Nikashangaa, na hii iko katika nchi hii royal class. Yani na feni zimewekwa kila juu ya kiti kuna feni. Gari likaanza mwendo, sikuwahi kusikia kama kuna bonde au kuna chochote, yani mpaka nasikia tumefika Lindi. Nikasema ama kwa kweli kuna royal class, kuna darasa la ungwana, waangwana royal la kifalme. Hii inaonekana ni ya kifalme. Na kuna mabasi mengine ukienda kupanda hata sisimizi ukimkanyaga unasikia umekanyaga sisimizi au mdudu, maana ni mabati mabati tu, mabati mabati ni basi hilo. Na wanasafiri watu kwa basi hilo. Lakini ile nyingine nikawa nawaza, laiti mabasi haya yangekuwa nchi nzima, ningekuwa nasafiri kila siku kwa sababu ya royal, mfumo wa hali ya kingwana, kifalme. Sasa niseme basi kwa lugha nyingine, tunapookolewa tunakuwa makuhani. Makuhani ni watu ambao hutoa dhabihu mahali patakatifu, nao husema na Mungu ili watu waambiwe ambacho Mungu anasema. Huwafundisha watu njia za Mungu, wanaitwa makuhani, the priest. Wao ndio hutoa sadaka ya kuteketezwa, wao ndio wanawaelekeza watu njia za Mungu, maana wao ni makuhani. Sasa anasema tunakuwa makuhani wa kifalme, na inaitwa royal priesthood. Hili neno royal ni maana yake ni kutokana na familia ambayo imetukuka sana na si kama familia nyingine, na mfumo wa utawala wake na usimamizi wake si kama mambo ya kawaida na mifumo yake. Maanake royal, hali ya uungwana wa juu sana. Tunapookoka tunapewa kuwa makuhani wa kifalme. Tunakuwa ni makuhani ndio, Ni wachungaji, ni manabii, ni mitume, ni wainjilisti, ni walimu. Lakini uchungaji wetu, unabii wetu, uinjilisti na utumishi huo ni kwa namna ya kumtumikia mfalme. Na ukisikia ukuhani wa kifalme, maanake hakuna mfalme mwingine ila Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Hakuna mfalme mwingine. Halinganishi na rais, halinganishi na wafalme wa dunia hii kama wale wa Uingereza, halinganishi na wale waliokuwa wanaongoza mitaa ya zamani, wale walikuwa wanaitwa machifu wa machifu, wale watu ambao walikuwa wanatawala zamani zile. Huyu anaitwa mfalme wa wafalme. Na tunapookolewa tunafanywa kuwa makuhani wa yeye ambaye ni mfalme wa wafalme. Ndio maana nilikwambia watu wakishaokolewa hawawi watu wa kawaida, ni wenyewe wajidharau, number 1. Number 2, ni wenyewe wasijielewe. Number 3, ni wenyewe wajipeleke wanavyotaka, makosa tu yao wenyewe. Lakini ukweli ule halisi na uliopo ni kwamba watu wanapookoka wanafanywa kuwa ukuhani wa kifalme, royal priesthood. Wanaondolewa katika ukawaida, wanapelekwa katika hali ya ukuhani iliyotukuka. Ndio maana huwa nasema wachungaji sio watu wa kawaida, manabii sio watu wa kawaida, mitume sio watu wa kawaida, wainjilisti sio watu wa kawaida. Wanaofanya kazi ya Mungu katika huduma ya uimbaji na wana maombi ambao hasa wanaelewa wao kwenye ufalme, si watu wa kawaida na si watu wa kudharauliwa, wala si wao wenyewe kujidharau. Hapana, wameshaingizwa kwenye darasa, kwenye mfumo inaitwa ukuhani wa kifalme. Sio watu wa kuogopa ogopa kesho itakuwaje. Royal, mtu akishakuwa anamtumikia mfalme anajua maisha yake yako mikononi mwa mfalme. Haogopi swala la kula wala kunywa wala kuishi wala kufa, kwa sababu yuko katika ukuhani wa kifalme, royal priesthood. Yanikumbusha maneno ya mtumishi wa Mungu mmoja ili kukuhakikishia ukuhani wa kifalme. Aligongwa na gari, na alipogongwa akiwa barabarani, sizungumzii mtu wa kawaida, nazungumzia mtu ambaye alikuwa ameshaingia katika ukuhani wa kifalme, akifanya matakwa ya Mungu kwa wanadamu mbele za Mungu, akisimama kwa sababu ya kutetea taifa kwa habari ya Mungu. Maana Mungu alimwambia, nimekutuma mtumishi wangu, nenda mahali fulani na utakuwa chanzo cha kuondoa ibada zote za kichawi katika nchi hiyo. Kwa hivyo alikuwa amehamishwa katika hulka na kawaida za wanadamu. Unisikilize vizuri. Alikuwa ameshawekwa kwenye hema la wale waliotukuka na Mungu mwenyewe. Kwa hivyo likamgonga gari pa, lilipomgonga akaanguka. Walioona wakaona kweli amevunjika vipande vipande, hayupo tena huyu, hawezi kupumua, anakwenda katika hali ya kuchoka sana. Wakambeba mzega mzega, wakapeleka hospitalini. Walipofikisha hospitali, madaktari wakamshika haraka, wakaanza kumpa ile huduma ya kwanza, lakini alikuwa hajaanza kuongea. Mara tu walipoanza Madaktari akawauliza, mnafanya nini? Wakamwambia madaktari, usiongee lolote wewe, haujui namna umevunjika vipande na haueleweki na hauwezi kupumua vizuri, naomba usiongee, nyamaza. Wakaanza kumtundika drip. Akawaambia hivi, mimi sijavunjika vunjika wala sijagongwa. Hebu nisikilize vizuri, nazungumzia ukuhani wa kifalme. Kwa sababu ya namna alivyokuwa amewekwa na Mungu, hakujifanya mwenyewe. Akamwambia hapana, mimi nawaambia sijavunjika wala mnachokisema sikijui na wala sijagongwa. Akamwambia nyamaza. Wakaendelea kuweka drip, wakaweka wakaweka weka huku na huku. Basi wakalipomaliza wakajiendea kidogo kutoka kwenye kile chumba cha wagonjwa. Waliposogea pembeni na kurudi, ghafla wanakuja. Walipoondoka akasimama huyu mtumishi wa Mungu akachukua mavazi yake walikuwa wameweka pale, wamemvalisha mavazi ya hospitalini, akaingia bafuni akaanza kuoga. Walipokuja wakuta hayupo kitandani, ameenda kuoga. Wakamuuliza, wewe unafanya nini huko? Na imekuwaje umetoka kitandani wakati ulikuwa hauwezi kutembea na umevunjika miguu na mikono na viungo vimeharibika? Akawaambia, naliwaambia sijagongwa na sijaumizwa na niko salama. Walishangaa walipoona anatoka bafuni, viungo vyote viko sawa, kila palipochanwa pameungwa, kila kitu kipo salama. Wakashangaa wakasema, huyu ni nani? Ni mtumishi wa Mungu au ni malaika? Akatoka pale akawaambia, kama nilivyowaambia mwanzoni, sikuwa nimevunjika wala sikugongwa wala sikuwa na shida yoyote. Naye akatoka hapo akaondoka mbele yao, wanapiga picha wakimshangaa. Akaenda hospitalini, na wale walikuwa wameambiwa kutoka kanisani kwamba huyo mtumishi amepata shida. Kilichotokea ni kwamba walifika hospitalini wakaambiwa ameondoka. Wakaenda kule hospitalini wakamkuta kanisani. Walipofika wakakuta anahubiri Injili na amesimama wima, hana shida hata kidogo. Hii inaonyesha alikuwa amevushwa na kubadilishwa na kuwa kuhani wa kifalme, na kwa sababu alikuwa anaendesha makusudi ambayo si ya ulimwengu huu, alikuwa na namna alikuwa anaishi ambayo ilikuwa ni tofauti na nje ya desturi ya binadamu wa kawaida, maana alikuwa ni kuhani wa mfalme wa wafalme. Haujanielewa? Kuna wafalme wa dunia hii kama viongozi wa nchi, sisemi hao, nazungumzia mtu ambaye anatumikia mfalme wa wafalme. Ina maana wao ni wafalme, lakini hawawezi kufanya jambo lolote pasipo mfalme mkuu. Kwa hiyo watu wanapookoka wanafanywa kuwa ukuhani wa kifalme, royal priesthood, na kwa lugha nyingine ni ufalme wa kiungwana umetukuka nje ya desturi na mifumo ya kibinadamu iliyozoeleka. Ndio maana huwa sina nafasi ya kuona watu wakilibeza kanisa, kwa sababu naelewa kanisa limebeba nini. Huwa sina nafasi ya kuona watu wakipigana hapa na pale na maneno na wakajiita ni watumishi wa Mungu. Nasema hiyo huwa ni kosa, kwa sababu watu waliotukuzwa na wanaishi kama watu wanaomtumikia mfalme na ni makuhani wa mfalme wanakuwa tofauti katika hali za kibinadamu, kwa sababu wao ni ukuhani wa kifalme. Anasema a dedicated nation, mnakuwa ni taifa lililowekwa wakfu. Unajua kuweka wakfu maana yake nini? Siku zote watoto wanapozaliwa, kile ambacho watakabidhiwa kwacho mwanzoni ndio huwa kina control au kinaendesha maisha yao. Au haujanielewa? Isipokuwa kumetokea mabadiliko ya namna ya uwekaji wakfu. Na Mtoto huyo apende asipende, kwa sababu ya kuwekwa rasmi kwa kitu hicho, kitaendesha maisha yake mpaka pale tu kutakapotokea mabadiliko katika sheria ya kuweka wakfu. Kwa maana halisi, kuweka wakfu ni kukitoa kitu rasmi kwa ajili ya kusudi fulani. Haleluya. Kuweka wakfu ni kukiweka kitu fulani kwa ajili ya matumizi maalum, matumizi yasiyo kawaida. Oh. Kuweka wakfu kitu ni sawa na kukiweka kiwe chini ya utawala wa hicho ambacho amewekwa wakfu kwacho. Kama amewekwa wakfu kwa ajili ya roho njema ya Mungu, roho njema ya Mungu ndiyo itakayotawala maisha hayo. Na ikiwa atawekwa wakfu kwa matambiko, matambiko ndiyo yataendesha maisha yake. Kuna makabila pia huwa yanaweka wakfu watu kwa ajili ya pombe. Maisha yao yatakuwa na shida ya pombe vizazi na vizazi, kwa sababu mwanzo wa kila jambo waliweka wakfu watu kwa ajili ya unywaji wa pombe. Mtu mmoja akanisimulia akasema katika ukoo wao na katika familia waliozaliwa kuna aina fulani ya mila. Ukishafanyiwa ile mila unawekewa pombe kifuani, na unapowekewa pombe kifuani maneno yanasemwa na wazee, kwa sababu kila mwanamume anayezaliwa katika ukoo huo lazima awekwe wakfu kwa miungu ya pombe. Kwa hiyo wanafanya mambo fulani, alafu wakishamaliza kutaka kumaliza lile zindiko la kuweka wakfu mtu kwa mambo ya pombe, wanaweka pombe kifuani, alafu wazee wanakuzunguka kama vile wanaomba na kutamka maneno, alafu mtu huyo anakuwa na vizazi vyake na watu wao hawatawahi kuiacha pombe. Nikamuuliza inafanyika hivyo? Akasema mradi ulizaliwa kama mwanaume lazima ufanyiwe hivyo. Kwa hivyo unakuta mtu huyo ataendeshwa kwa kitu hicho kwa sababu aliwekwa wakfu kwacho, aidha kwa kujua au kwa kutokujua, mradi kuna ibada ya kuweka wakfu ilifanyika. Tunapookolewa, tunapotolewa katika mataifa yetu kwenye uzao wenye madhaifu, tunampokea Yesu, anatuweka wakfu kwa damu yake ya thamani, anatujaza kwa nguvu za Roho Mtakatifu, anatufundisha neno lake, kisha tunakuwa watu walioteuliwa na ni watu maalum kwa ajili ya kazi ya ufalme wa Mungu. Linaitwa taifa lililowekwa wakfu, a dedicated nation. Hatuogopi kusema hatujawekwa wakfu kwa jambo lingine ila ni kwa sababu ya ufalme wa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Unayenisikia kutoka mbali, wokovu ni mzuri, ni tofauti na kujiunga na dini, kwa sababu wokovu unakufanya uwekwe wakfu kama taifa. Na anaposema mmefanyika kuwa taifa lililowekwa wakfu, maanake ninyi na vizazi vyenu vyote mmeshakabidhiwa kwa mfalme wa wafalme, tena Mungu wa miungu. Anasema God's own purchased people, ni watu ambao Mungu ameenda kuwanunua yeye mwenyewe. Alipoona vyema kutununua, alimtuma Yesu. Tulikuwa tumepotea katika uzinzi, uasherati, ukahaba, wizi, uongo, ulawiti na mengine yote, na uchawi na ushirikina na unyang'anyi. Tulipokuwa tumepotea huko.
Tununua yeye mwenyewe. Kwa hivyo watu waliookoka wamenunuliwa, they have been bought. Wao sio mali yao wenyewe. Ndio maana hata maisha yao hawawezi kuyatumia tu wanavyotakataka wao, bali watayatumia maisha yao kama Mungu atakavyo, kwa sababu ukishanunuliwa unakuwa ni mali yake yeye aliyekununua, haui mali ya yule ambaye alikuwa anakuuza. Watu waliookolewa wanakuwa watu walionunuliwa na Mungu mwenyewe. Na unakumbuka ni kwa damu ya Yesu, sio mali ya mapepo ya kwenu tena, sio mali ya mizimu, sio mali ya roho za wafu, sio roho za matambiko ya kwenu, sio mali za matambiko ya kwenu tena, wala si mali ya miungu ya kwenu. Unakuwa umenunuliwa. Nazungumzia uhalisi. Tukio linafanyika pale msalabani, damu inalipwa. Na unajua katika maagano yote ya ununuzi au kuweka wakfu au kuzindika au kuingiza kitu ndani ya kitu kingine, maagano ya damu ndio yenye nguvu kuliko maagano yote. Kwa hiyo linapofanyika agano la damu ya Yesu kumnunua mtu kutoka katika uzao wao wenye mapungufu, wenye shida mbalimbali, basi anakuwa amenunuliwa na agano la damu iliyo kuu kuliko damu zote, na ndilo agano kuu katika ulimwengu huu na ulimwengu ujao. Naitwa watu walionunuliwa, special people, watu maalum. Oh, watu wanapookoka wanakuwa watu maalum kwa ajili ya Bwana. Ndio maana baada ya kuokoka kunatokea hata mabadiliko ya kazi, kunatokea mabadiliko ya maono ya maisha. Mimi sikudhani nitaweza kuhubiri Injili au sikuwa na huo mpango, ila maono haya yanaitwa maono maalum ya Bwana. Baada ya kununua akasema, wewe utakuwa maalum kwenye Injili. Na nafurahia Injili, nafurahia maisha ya wokovu, nina raha tele kwa sababu nafanya kazi maalum, kwa kuwa nimekuwa mtu maalum kwa Mungu mwenyewe. Unapookoka mambo yanaweza kubadilika, maisha ya kwenu yanaweza kubadilika, mfumo wa mwenendo utabadilika, kazi zinaweza kubadilika, kuna mambo yatabadilika mengi kwa sababu umekuwa mtu maalum. Fikiria leo upigiwe simu uambiwe wewe ni mbunge wa viti maalum. Unaacha kulima mboga, unaacha kulima vitunguu, maana unaambiwa wewe kuanzia sasa Victor Msele ni mbunge maalum, umeteuliwa na rais wa kwenye viti maalum. Maana kazi yako ya kwanza unaachia shamba boy na wale wengine wafanye, maana umekuwa maalum kwa Bwana. Tunapookoka hatubaki tulipokuwa na maisha yabaki yalivyokuwa, kwa sababu tunafanyika kuwa maalum kwa Bwana. Tunafanyika kuwa wenye kazi maalum, wenye utendaji maalum. Ndio maana wale ambao walikuwa hawawezi kuponya wagonjwa wanaponya, na mtu akiwakuta kama hajui Mungu ni nani atasema wametafuta dawa hawa. Kwa sababu ghafla amekuwa mtu maalum kwa ajili ya Bwana, na Bwana akamwambia kaponye wagonjwa.
Takasa wenye ukoma, fufua wafu, fungua waliofungwa, toa mapepo. Nimekupa mamlaka ya kufunga, ikifungwa duniani itafungwa mbinguni, ikifunguliwa hapa itafunguliwa mbinguni. Si mtu maalum, si mtu wa kawaida. Anaweza kusema mvua inyeshe na ikanyesha, mvua isinyeshe isinyeshe. Anaweza kusema kuanzia sasa kazi za giza zikomee pale, zikakoma. Amekuwa ni mtu maalum kwa ajili ya Bwana mwenyewe. Tunapookoka tunafanyika kuwa watu maalum katika ufalme wa Mungu aliye hai. Hatuwezi kubaki watu wa kawaida. Jiulize kama kweli uliokoka, ukawaida lazima uondoke. Nakumbuka nilipookoka, mimi ni mzaliwa wa hapa na nimeishi huko, najua nilianza kuona siwezi kwenda kukaa kwenye vijiwe na kuzungumza mambo ovyo ovyo. Nilijikuta sasa nimekuwa maalum kwa ajili ya ufalme wa Mungu na kazi yake. Ni kwa sababu ya kuokolewa. Unapookoka, haijalishi wewe ni kijana, ni mtu mzima, kwa vyovyote vile, mradi umekubali kuokoka, unafanyika kuwa maalum. Mambo ya kudharaulika yako mbali. Wewe mwenyewe usijielewe. Mambo ya kubaki pale pale miaka yote ni sio sawa na Mungu anavyotakiwa kuwa. Ni kwa sababu ukifanyika kuwa maalum na unapewa kazi maalum na kusudi maalum katika ufalme wa Mungu. Sauli alikuwa akiwatesa watakatifu na kuwaua. Hata mauti ya Stefano ndiye aliyeamuru watu wapige mawe, ndiye alisimamia kikosi cha kumuua. Lakini baada ya kukutana na Yesu mwenyewe akiwa anaelekea Dameski, akapigwa na mwanga, akaanguka chini. Sauli akauliza, ni nani wewe? Yesu akamwambia, mimi ni Yesu Kristo mwana wa Mungu unayeniudhi. Watu walikuwa wamezunguka wakaanza kushangaa shangaa, nani anaongea hatumuoni. Sauli ameanguka, hawezi kuona kwa macho yake, amekuwa kipofu. Chombo maalum kimeanza kutengenezwa. Hapo hapo sauti ikamwambia, uliyoyaona kuyashuhudia utayasema katika mataifa yote, lakini amka uende kwa Anania. Ukifika kule utaambiwa cha kufanya. Na kutoka pale Sauli akawa ni chombo maalum kwa ajili ya Injili, kutoka katika kuua akawa sasa ndiye anahubiri watu waokolewe. Inawezekana kuna mtu ni mchawi, inawezekana kuna mtu anakunywa pombe sana, inawezekana kuna mtu ambaye anafanya uasherati sana na ukahaba. Inawezekana kuna kazi umepewa na ufalme wa giza, ni mwizi, chochote kile ambacho si sawa na Bwana, ni kazi maalum ya giza hiyo. Utakapoamua kuokoka na kumkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uhalisi wake ni kwamba atakupokea na kuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake, lakini baada ya hapo atakupa kazi maalum na utafanyika kuwa mtu maalum kwa ajili ya ufalme wa Mungu aliye hai. Ashukuriwe Mungu, leo kumekuja na mtu hapa. Ndio nilikuwa nakimbia kutoka nyumbani niwahi kanisani. Siku zote napenda kumsikiliza Mungu anapotaka niende na muda, maana muda ni rasilimali katika ufalme wa Mungu. Watu wanaweza wasielewe hayo. Nikakimbia mbio na najaribu kukimbia na muda, naambiwa saa hii lazima uwe umefika kanisani. Nikakimbia mbio, nilipofika hapa nikafungua mlango, nikaweka vyombo. Nilipoweka tu wimbo wa kwanza, akaingia mtu hapa, baba mmoja amechoka sana, amekunywa, amechoka, amechoka kabisa kabisa. Akatoa heshima Kwenye kiti. Nikamaliza kutengeneza vyombo kwa upendo wa Mungu, nikamkaribia, nikamkaribisha na kumsalimia kwa heshima yake kama mtu mzima. Naye akasema, nakumbuka kauli yake ilikuwa moja na hakurudia tena. Alisema lazima hapa nimjue Mungu, hivyo tu. Nikasema utamjua Mungu. Nikuombea, akasema niombee. Nikamwekea mikono nikaomba, hata nisimjui mpaka sasa, maana sijawahi kumuona kwa urahisi, kwa wepesi. Sijui kwa kawaida. Na sijui alitoka wapi. Pengine nitamuona siku nyingine. Hata kukariri sura sikuweza kuikariri ile sura. Nikamwombea na akaamini kabisa, kisha akaenda. Kwa hivyo Bwana alikuwa alikimbiza, kuna mtu anakuja ili amsaidie, maana baada ya hapo kuna mbegu ya damu ya Yesu nilitamka juu yake. Na unavyojua damu ya Yesu ina nguvu sana. Ikishatamkwa itafanya kazi tu, huwa haishindwi katika jambo liwalo lolote. Anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa ushuhuda wa vinywa vyao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Akaenda kwa amani. Nikasema asante. Na baada ya hapo upenyo wa maombi ulikuwa juu, sijaona siku zote nimefika hapa, juu sana kwenye anga za Roho Mtakatifu. Nikasema ashukuriwe Mungu aliye hai, kwa sababu ile neema tumeomba ya wokovu inaanza kufanya kazi moja kwa moja. Fikiria, atawafanya watu kuwa maalum wanapookoka. Kwa hivyo kubaki ulivyokuwa kisa nimejiunga na dini ni kosa la kiroho, kwa sababu unatakiwa kubadilishwa na kuwa maalum kwa Bwana, maana umeshanunuliwa. Yes. Inawezekana umeamua nitaenda kuishi mahali fulani, unaokoka, Mungu anasema wewe ni maalum, huko usiende. Kwa sababu unapokuwa maalum maelekezo yanakuwa maalum. Haya, unapokuwa maalum utendaji unakuwa maalum. Unakuwa maalum hata maombi yanakuwa maalum. Unapokuwa maalum hata maisha yanakuwa maalum. Usitake kuishi maisha ya mtu mwingine baada ya kuokoka. Mbio ni za kwako peke yako, wito ni wa mtu peke yake, huduma ni ya mtu mwenyewe, kwa sababu amefanywa maalum yeye na si mwingine. Na kila mtu anakuwa maalum kwa namna yake. Usiige watu, usitake kuwa kama mtu fulani. Yeye ni yeye, wewe ni wewe. Msikilize aliyekufanya maalum, aliyekutenga kwa ajili yake mwenyewe. Maneno haya ni mazuri. Anasema that you may set forth, ili muweze kutangaza the wonderful deeds, matendo ya ajabu. Mnapookoka si vyema kubaki bila matendo ya ajabu. Hakuna muujiza, hakuna ishara, hakuna chochote, hakuna chochote. Inaitwa dini. Wokovu una maajabu na ishara. Wokovu una mambo ambayo si ya kawaida. Ndio maana anasema kwamba ili muweze kutangaza matendo makuu ya Bwana. Najua kizazi cha siku hizi kinaamini kwamba matendo makuu ni mapepo wanafanya, lakini uhalisi wa Biblia, matendo makuu yanafanyika na watu wa Mungu wa kweli. Miujiza, ishara na maajabu ni sehemu ya watu waliookoka. Watu wameaminishwa imani potofu sana kwamba kila muujiza ni shetani, kila kitu kifanyika kikubwa chenye maajabu ni sasa. Mungu ataitwa Mungu lini katikati ya watu? Watu wakishaokoka nasema ili muweze kutangaza matendo makuu ya Bwana, display the virtues, muweze kuonyesha Maisha ya utauwa, virtues, ni maisha yenye usafi. Kumbe kuna vitu ambavyo mtu aliyeokoka anaweza kuonyesha na watu wengine hawawezi kuonyesha. Mfano upendo, uvumilivu, hizo ni tabia za Mungu. Utu wema, amani, furaha, unyenyekevu, utii, heshima. Haya ni mambo ambayo watu wakishaokoka wanaweza kuyaonyesha, maana inakuwa sehemu ya maisha yao. Virtues, display the virtues and perfections of him, hata ukamilifu wa yeye aliyewaita kutoka gizani hadi kwenye nuru ya ajabu. Kumbe watu wakishaokoka ndio wanafaa kuonyesha watu njia. Nikushangaza kidogo, nilikuwa ninaomba juu ya Gen Z.